Kwa washabiki wetu kama klabu mwenyeji, tunasikitishwa sana na kitendo kilichofanywa na wenzetu Rhino Rangers kutoka Tabora, ambayo kwa kweli haikuwa na haikupaswa kutokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwamba tunalaani, lakini tuchukue nafasi hii kama klabu mwenyeji kuomba radhi washabiki wetu ambao walijitokeza katika mchezo huo. Mpira huo haukumalizika na kiu yao haikuweza kukidhi, kwa sababu wao walilipa viingilio kwa ajili ya kuangalia burudani ya mpira kwa dakika 90 na sio vurugu. Kwa hiyo kama klabu mwenyeji tunasikitishwa na yale yaliyotokea jana na yaliyofanywa na wenzetu. Kwa kweli ni kitendo cha kulaaniwa, na sisi kama klabu tunasikitishwa sana. Shughuli yetu ilikuwa ni kucheza mpira dakika 90 na kuwaachia wenye mamlaka kufanya maamuzi yao, kwa maana kwamba waamuzi ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Mwenye mpira akishakuambia kwamba hili ni jambo hili, basi unachotakiwa kuliheshimu lile tamko. Katika kanuni zetu hazipo ngumi. Katika kanuni zetu za mpira hakuna ngumi, hakuna vurugu. Sasa wenzetu kwa sababu walikuja na kanuni zao ambazo wanazijua wao wenyewe, walizitoa wapi, watawajibika kwa mujibu wake. Sisi shughuli yetu ilikuwa ni kucheza mpira, tumecheza mpira, tumechukua mpira, tumeweka wa pointi zetu tulikuwa tunazihesabu. Na tulidhamiria kucheza mpira na tulikuwa tumeazimia kucheza mpira. Dakika 45, ukiangalia dakika 21 tulikill game, tulikuwa tunaongoza goli mbili kwa goli 2-0. Wao wenzetu wamepata nafasi, wamezikosa, wamepata nafasi zaidi ya tatu, hawakuwa makini. Mpira haukuchezwa upande mmoja, mpira umechezwa upande zote mbili. Walipata faulu karibu na goli ambayo golikipa wetu alisababisha yale makosa, aliadhibiwa kwa kupewa kadi ya njano. Wangeweza kuscore, wakakosa ile nafasi, walishindwa kutumia nafasi ile. Beki wetu alijichanganya, akarudisha back pass, golikipa wetu alipishana na mpira, striker wao alikuwepo pale, akakosa goli. Vinafanya kazi yake na wenye mamlaka ya mpira wanapaswa kuwa na maamuzi yao. Kwa hiyo tutakuwa watovu wa nidhamu kuingilia mamlaka ambazo zinafanyia kazi shughuli hizi na wenye kutoa maamuzi. Sisi tutaheshimu maamuzi yatakayotolewa na wenye mamlaka, kwa maana kwenye wenye mpira katika kamati ambazo zilizopo chini ya bodi ya ligi, kwa maana kuna kamati ya saa 72, kamati ya nidhamu na kadhalika. Kwa hiyo sisi tumewaachia mamlaka, wenye mamlaka ya kutolea maamuzi, na sisi kama klabu ya Pamba tutapokea maamuzi yoyote yale yatakayotolewa kwa heshima.
Usikose kuifuatilia Pamba TV, kuifahamu Pamba Sports Club, mashabiki, makocha, viongozi, malejendari pamoja na historia ya Pamba. Pamba TV ni ya kwako.